Leonard Wright Msukuma, nimezaliwa na Nzovu Lyanga. Asanteni sana, karibuni Laela.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi pia katika msafara huu tuko na kiongozi ambaye kwa kweli kwa undani zaidi naweza nikasema ni watu wa intelijensia. Nikisema hivyo ni wachache ambao wanaweza wakaelewa kwa ndani zaidi. Ni mtu ambaye siwezi kumuelezea zaidi yani. Mheshimiwa anaweza akawa yuko hapa, yeye yuko Sumbawanga, anajua mheshimiwa yuko Sumbawanga na anafanya yuko Nderemba na anafanya nini huyo bwana. Basi ni mwinue ajitambulishe kabisa.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Jamani, mimi kuna haja ya kujitambulisha? Mimi ni mtu wa nyumbani. Mheshimiwa Diwani, mimi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo ndio maana ulivyoniambia nilikuwa nimeshaainisha, lakini nikasema kwa sababu pale ni nyumbani, ngoja nikawaunge mkono. Mimi nimezaliwa hapa, nimesomea shule hapa. Nimesomea shule hapa na wazazi wangu wote wako hapa, hususani baba na wengine wote. Sasa kwa majina, kwa ambao mnifahamu hapa, kuna watoto, najua kuna watoto wangu, kuna shemeji zangu, kuna mama zangu nimewaona, na dada zangu.
Endelea hivyo hivyo.
Dada zangu wako hapa na wadogo zangu. Kwa majina naitwa Imani Mwakajana.
Endelea tu hivyo.
Imani Mwakajana.
Endelea tu.
Nimefurahi kuwa mgeni mwalikwa kuambatana na Mheshimiwa Diwani. Nimefurahi kuambatana na Mheshimiwa Diwani kuja hapa nyumbani kuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo nisiwe na mengi ya kusema sana. Najua Mheshimiwa Diwani itifaki imeshazingatiwa. Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Makofi na vigelegele kwa mtu. Asante sana. Nafikiri kwa ufupi kutambulisha. Mungu awabariki sana wakili. Kipekee sana nipende kutambua uwepo. Kipekee sana nipende kutambua uwepo wa watu wa media. Tuko hapa lakini tupo, nimesema tupo mbali zaidi, si ndio? Ndio. Tuko na watu wa kutoka radio. Pia tuko na waandishi wa habari wa Mheshimiwa Diwani. Yuko hapa anafanya kazi yake. Basi naomba nimlete kwenu mwandishi wetu, mtangazaji wetu kutoka Voice FM, kama mnavyoona nembo hapa, aje pia aseme maneno matatu. Karibu.